Anakamilisha idadi ya listi ya makocha watano ambao wamepita Young Africans kwa misimu miwili, msimu wa 2024-25 na msimu wa 25-26. Listi ya makocha watano ambao wamefungashiwa vilago pale Young Africans. Sasa jana tumepata hiyo taarifa kuhusiana na Young Africans kuachana na kocha wao huyo, na kwa sasa timu yao inakuwa chini ya Abdelhamid Moalin pamoja na kocha yule Mabedi kutoka kule nchini Malawi. Sasa niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Salomo Mnolela, kutuambia maoni yake baada ya kocha huyo kufungashiwa vilago. Wao kama wachambuzi, kuna kipi ambacho wamekitazama mpaka hivi sasa? Kocha huyo licha ya kuwa na takwimu nzuri ambazo yuko nazo, lakini Young Africans wameonekana kuwa na wasiwasi naye. Je, tatizo liko wapi? Kwa kocha ama kwa uongozi? Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera tupo director Moji. Karibu sana Norera. Kwa vizuri?
Salama kabisa kabisa.
Kwema?
Kwema ndugu yangu, kwema tupo.
Taarifa ya jana Young Africans kumfukuza kocha ulitegemea?
Nilitegemea tena, mimi naona wamechelewa. Yaani Young Africa wamechelewa sana, na mimi nilikuwa naona hawana ile ndoa haina muda kwa sababu ya mwenendo wa kocha Pedro, na mimi nawajua viongozi wa Young Africa uwezo wao wa kufahamu mpira. Kama mimi binafsi niliongea mapema tu tangu kipindi kile ambacho walipale wale draw draw na kina Tabora wale nini, wakaenda international break wakasema sijui tutamuongezea Mwalin na nini. Kile kile ndio ilikuwa kipindi cha Yanga kumfukuza. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku akaona pale, kwa sababu sijui wachambuzi tuliongea na nini, labda kumfukuza pale itaonekana sisi ndo tumeshauri. Wakaendelea kumpa muda, wakamletea Mwalin, lakini bado hali ni ile ile, hakuna kilichobadilika. Na nafikiri yeye ndo pia mmoja wa watu aliosababisha hata kupoteza ile fainali ya dabi na hii draw ya juzi. Umeelewa?
Yeye alisababisha.
Yes, ndo mwalimu, inawezekana pengine asingekuwepo yeye, pengine mambo yangeweza kuwa tofauti, lakini mi kwangu naona ni wamefanya maamuzi sahihi na nafikiri kwangu wamechelewa. Nakwambia timing ilikuwa ya kumfukuza ile ile, kwa sababu pale kulikuwa kuna break ya FIFA ambapo angemnyoa pale, hata kama angemleta kocha mwingine au mtu mwingine angeweza kufanya kazi kwa zile wiki mbili ambazo kulikuwa kuna ile break. Sasa wamemnyoa sasa hivi, sio mbaya. Uzuri mtu ambaye wamemwachia timu tayari ameshakaa na timu, ameshakaa naye, anaijua timu, kwa hiyo anaweza akaendelea vizuri tu.
Pengine kuna changamoto yoyote kwa upande wake ukizungumzia kiufundi, kwa sababu hajapoteza mchezo wote zaidi ya sare?
Kiufundi mimi changamoto ilikuwa ni playing style yake, aina yake ya uchezaji. Nilikuwa naona kabisa haiviendani na Young Africa kama Yanga wenyewe walivyokuwa wanasema. Na mimi sisemi leo baada ya kufukuzwa, mimi mara kibao na watu wanajua nikiulizwa kuhusu Pedro na nilikuwa nasema kabisa sio mwalimu sahihi kwa Yanga, na nilishai kusema kabisa mimi naona kama tu ni msimamizi wa mazoezi. Unajua kocha anapimwa vitu vingi Irene. Kocha anapimwa the way timu inavyopata matokeo, timu inavyocheza. Umeelewa? Sio tu unaweza ukapata matokeo timu inacheza ovyo. Umeelewa the way timu inavyocheza na hata unavyosajili wachezaji. Kocha pia hapo kipimo vile vile cha unavyosajili wachezaji, je, wazuri au wachezaji wabovu? Na hata unavyopanga kikosi pale watu wanajua humu kocha yumo hayumo, na unavyofanya substitution. Sasa katika vitu ambavyo Pedro waga anafeli sana hapa pia kwenye sabu, wakati mwingine kupanga kikosi na timu inavyocheza. Sehemu kubwa mbili zilizomwangusha ni kwenye sabu, zinazomwangusha sana sabu na timu inavyocheza. Kwenye kupanga kikosi sometimes anakuja anapangaga vizuri tu, ila sasa baada ya mambo kuwa magumu kufanya mabadiliko ndio anapokuwaga shughuli kwake na timu inavyocheza. Kwa mfano kama mechi ya jana mimi nilikuwepo uwanjani KMC. Na niliona the way ambavyo reaction ya watu pale baada ya kumtoa Yao Kouassi na kumuingiza Buba. Unaona kabisa watu isha wapo pamoja na mwalimu na kama tu tayari na watu shabiki walishaanza kumchoka yeye kama coach. Kwa hiyo mimi nasema kama Yanga, viongozi wa Young Africa wamefanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu usisubiri mpaka eti afungwe ndo mfukuze. No, sasa akishafungwa maana yake umepoteza alama, unaweza ukamuwai hapa hapa mapema. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi uamuzi ulikuwa sahihi na nilishawahi kusema. Tuangalie je, mbeleni huko itakuwaje, watafanyaje bila Pedro.
Aliwahi kujitetea akasema ufinyu wa kikosi kutokana na majeraha ndio ambao pengine ulisababisha zile sare na kutocheza kwa ubora ambao umezoeleka. Pengine tunaweza tukafikiria kwenye hapo.
Hapo sasa hivi ndo uwezi, kwa sababu wachezaji wa asilimia kubwa wamerudi. Dube karudi, Deps juu karudi kwenye kikosi, umeelewa, Pacome karudi kwenye kikosi. Wachezaji wengi ambao walikuwa Chadrack Boka amerudi, Yao Kouassi amerudi kwenye timu. Kwa hiyo yani majeruhi asilimia kubwa wamesharudi sasa hivi kwenye timu. Na bado timu ina struggle vile vile, inacheza vile vile vibaya. Kwa hiyo sasa hivi cha kujitetea hana, na mimi binafsi siamini kama Young Africa wana wachezaji wabaya hivyo. Wachezaji kweli inawezekana Yanga hii tofauti na wachezaji waliopita, lakini sio wa kufanya wacheze vibaya mechi na KMC. Umeelewa? Kwa sababu Yanga unajua jana kilichokuwa kinawauma, wanacheza na KMC, wao ndo mabingwa watetezi, wao ndo wanaongoza ligi, wao wana bajeti kubwa, wana wachezaji bora, umeelewa vizuri, wana benchi la ufundi kubwa bora. Wai wana struggle dhidi ya KMC. Unajua kuna wakati KMC jana Yanga walivyopata goli, KMC walicheza sana mpira, kuna wakati zilipigwa sana pasi. Mimi niko na washabiki huko wanasema kabisa, du, sasa hawa KMC kama wangekuwa wanacheza hivi, kwa nini wangeshuka goli daraja? Au kuna mtu anasema kwa nini sisi ndio itakiwa tucheze kama wanavyocheza KMC? Sasa kwa hiyo mpaka inafika hatua hiyo, manake kuna kitu hakipo sawa kwenye engo hiyo ya kiufundi ya mwalimu, umeelewa? Sasa mtu anaweza kusema mwalimu si upo amsaidii. No, kocha mkuu ndo anabeba maono ya timu. Timu ikifanya vibaya, kocha mkuu wewe ndo utawajibika. Timu ikifanya vizuri, kocha mkuu wewe ndo utasifika. Kwa hiyo mimi kwangu Yanga wamefanya maamuzi sahihi kabisa kabisa.
Kwa kauli yako, pengine Mwalin hakusaidia chochote.
Inawezekana alisaidia, lakini pia na mwalimu mkuu yeye mapokeo yake sasa anategemea alikuwa ana hafiki ama la, kwa sababu unajua kocha msaidizi wewe ni kama mshauri tu kwa kocha mkuu. Kwa hiyo unaweza ukashauri kocha mkuu akakusikiliza au asikusikilize. Kwa hiyo inawezekana alikuwa asikilizwi mpaka unaona kabaki mwali ni manake kuna kwenye benchi pale unajua kuna watu wengi wanakaa mameneja nani. Kwa hiyo inawezekana watu wanafuatilia situation wanaona bwana huyu alikuwa msikilizi mwenzie, umeelewa? Kama wangekuwa labda wako pamoja wote akili yao moja wangeweza kuondoka wote, lakini ukiona mpaka wameseparate hivi basi labda wameona kwa mwali ni hakuna tatizo, yeye abaki.
Sawa, tukirudi kwenye historia kidogo, Pedro anakuwa ni kocha wa tano kutimuliwa vilago pale Jangwani kwa misimu miwili tu, makocha watano tayari wamepita. Pengine tunaweza tukaanzia hapo. Shida ni nini mpaka hivi sasa misimu miwili makocha watano wanafukuzwa?
Shida kubwa ya Young Africa ni mtu anayewaleta au makocha, yaani in short ni viongozi wa Young Africa, na hapa hawatoki kwenye lawama. Viongozi wa Young Africa wajitathmini kwenye hili. Unajua hii kuleta walimu kila siku kila siku sio picha nzuri, na uwezi ukajenga timu kwa situation ya namna hii. Hawa viongozi ndo walimleta Nabi, hawa ndo walimleta Gamondi. Kwa hiyo walivyoweza kuwaleta makocha bora kama wale, ndio wanatakiwa watafute tena sasa hivi makocha bora kama wale. Maana yake kwenye mdondoko wa Yanga msimu huu, anguko la Yanga, yani unajua hapa tunasema wanaongoza ligi sijui, ila ukiwatazama Yanga unaona kabisa kuna utofauti wa Yanga hii na Yanga zilizopita, yani wewe unauona kabisa kwa macho, umeelewa? Sasa hii failure ya msimu huu kwao Yanga kama Yanga imesababishwa na viongozi wa Young Africa. Hiyo mimi nitasema na kila siku nasema. Kwenye hili Rais Hersi na viongozi wenzake hawawezi wakatoka kwenye lawama. Wamefanya sajili mbovu kwenye msimu huu, wamefanya sajili mbovu za makocha kwenye msimu huu. Sajili ambazo Young Africa wamezifanya msimu huu zilizoingia kwenye timu ni chache mno kuliko zilizofeli. Zilizofeli zimefeli nyingi mno.
Ndio tuliambiwa wameletwa na makocha.
Hizo story, yani unajua kuna zingine unaona kabisa hizi story sisi kwa tunavyoijua ligi yetu the way tunavyoifahamu. Yaani ukiambiwa kocha ndo kamleta mchezaji unaamini kwa asilimia chache tu. Yaani katika labda Yanga labda kama walisajili wachezaji 7 kwenye msimu, unaweza ukaamini labda kocha wawili au mmoja tu, lakini wengine wote wanaletwaga na viongozi. Hiyo ipo wazi, na ukitaka kujua hivyo, kwani wai wachezaji wote waliokliki kwenye hizi timu wanasifiwa viongozi. Ila wale wanaofeli ndio wanaambia huyu wa kocha. Kwa hiyo mimi stori hizo siwezi kupewa kwa sababu najua the way ambavyo wanasajili viongozi. Yaani Hii tu msimu huu viongozi wa Young Africa wakubali, msimu huu kwao wamefeli pakubwa. Wamefeli kwenye haya. Basi wakisema wachezaji utawakubalia kwa sababu hauna uhakika, na makocha nao wanasajiliwa na nani? Umeona makocha wabovu wanawaleta. Wewe kiongozi mnakili kabisa kwenye barua yenu mnasema kocha aendane na falsafa yetu. Sasa mlimchukuaje kocha ambaye aendane na falsafa ya timu?
Kumtazama vizuri.
Sasa ndio maana sasa hilo litakuwa kosa. Yaani lazima ufanye homework yako vizuri, umchunguze kocha, umfuatilie, ujue huyu kochi sisi anatufaa. Huyu kochi sisi anaendana na falsafa yetu. Huyu anaendana na sisi tunavyovihitaji, ndio mumpe mkataba. Sasa mnampa mkataba kocha aendane na falsafa yenu, aendane vitu vingi na nyinyi mnavyovihitaji. Hilo sikosa mmefanya, maana mlibahatisha. Umeelewa? Ehe, maana yake mlibahatisha. Unaelewa hapo vizuri. Kwa hiyo viongozi narudia tena wa Young Africa ndio wameifelisha Young Africa msimu kwa usajili za wachezaji, kwa usajili za makocha, hapo hawawezi kuchomoka.
Uamuzi ambao wameuchukua, pengine walitazama mbele michezo ambao wamebakia, ushindani ambao wamekutana nao na shindani ambazo wanakutana nazo kwa wapinzani wao, pengine walihofia huko mbele mambo yanaweza wakawa magumu zaidi.
Inawezekana hivyo wameona kwamba tunaweza tukadondosha labda ubingwa karibuni, manake kama tunavyofahamu wanakaribia bado mechi 9 waweze kutangaza ubingwa kama watapata matokeo. Kwa the way ambavyo wameona mechi ya jana walivyocheza, nafikiri wameona fika kama tukiendelea huyu kuwa naye anaweza akatufelisha tukakosa ubingwa, na kama ulivyoona hata washabiki walifikia hatua ya kusema bwana, sisi huyu mtu hatumtaki, na mkiendelea kuwa naye hapa sisi tunaweza kufanya vitu vingine hapa, na watu wameona na wao wenyewe manake kama walikuwa katika mpango huu wa kumsikilizia, wameona kweli huyu hatufai, ndio maana wameona bwana tumtoe, wamlete Mwalin akae kama head coach kwa sasa, japokuwa mimi binafsi bado sioni kama ni kocha sahihi kwa Yanga, ila kama atamalizia msimu tu alafu atafute kocha sahihi sawa, wampe amalizie.
Mwalin Atoshi yeye.
Atoshi. Mimi kwangu Mwalin atoshi. Yaani Young Africa wasifanye kabisa hilo kosa, na wala wasikae wakawasikiliza washabiki wao kwamba bwana ujue bwana huyo huyo mwacheni Mwalin. Mwalin ni kocha, lakini ni kocha wa kawaida ambaye anaweza kweli ukashinda CRDB, ukashinda ligi, labda ukacheza dabi ukashinda, lakini si kocha ambaye, sababu tunajua hizi ligi dabi sijui CRDB, unajua sisi Tanzania hapo mtu unaweza ukashinda vyovyote vile, lakini kwenye kumkabidhi Mwalin majukumu eti Young Africa yupo klabu bingwa robo finali, sijui anataka kwenda nusu finali, mechi hapa na FAR Rabat sijui Berkane sijui Aili hapa, Mwalin ndo akuvushe, mimi sioni hilo likitokea. Na najua ni kocha mzuri, lakini awe msaidizi. Ila Young Africa waingie sokoni wakatafute kocha mzuri, kocha mkubwa, kocha wa maana, kocha mwenye maarifa makubwa, kwa sababu kuna games huko wana kwenye michuano ya kimataifa haitohitaji sijui juhudi tu za wachezaji kuma bonus kwa pampu pampu wa kupambania kocha, no, itahitaji maarifa yako kocha ili waweze kushinda mechi. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo kosa wasilirudie tena la kubahatisha. Maana yake wakimpa Mwalin timu Yanga hapo wana gambo. Mwalin hajawahi kufanya kitu chochote kikubwa kwenye mpira. Mwalin kaenda KMC, katoka, kaenda Azam, pamemshinda. Bado mtu atakwambia pale Azam hapakuwa sijui na nani, no, pamemshinda. Sasa hivi kaja Young Africa. Umeelewa? Ai, anarudi tena Yanga, wajua alishapita.
Alipita akarudishwa.
Ehe, sikuona mimi maajabu hayo ambayo walikuwa wameyaonesha wakati.
Si mmesema timu baada ya kukabidhiwa Mwalin imeimarika.
Mimi kwangu sikuona hayo maajabu. Nasema mara ya kwanza, unajua huyu alipita pale akaondoka. Sikuona kitu, sikuona ajabu lolote ambalo alilokuwa nalo.
Kipindi cha Hamdi.
Kwa mimi binafsi ushauri wangu tu kwa Yanga, nasema hapa leo mimi Mnolela, na nitarudia hii kila siku na nitakuja kuwakumbusha. Mwalin mwenyewe yani hatoshi kuifundisha Yanga. Yule ni kocha awe msaidizi vile vile basi. Na kama ukocha mkuu wamwachie tu amalizie hizi mechi 9. Hapa sawa, hapa nitaunga mkono kwa sababu saizi kutafuta kocha ngumu. Wamtafute, wamwachie hizi mechi 9, Amalize msimu, wakati huyu anamalizia msimu waingie sokoni kutafuta kocha mkuu wa maana, ili wasibahatishe tena, ili wasibeti tena. Wakimpa Moalin hiyo wamebeti tena na watamfukuza tena msimu ujao, kama ataanza nao amalize tena, hata katikati sijui kama anaweza kufika. Ni mkocha wa kawaida, yani Yanga wasije wakajichanganya kabisa wakaongea. Salum Nolela kidonge hapa, lakini dawa ndo dawa hiyo natoa. Kwa hiyo sasa wakitaka kupona wasikilize, hawataki wasisikilize, afu tutakuja hapa hapa siku kuhojiana na Mwalimu. Mwalimu nimemuona KMC, nimemuona Azam, nimemuona alivyo Yanga, kocha wa kawaida.
Hatoshi.
Yani sio kocha eti Yanga shika timu yetu ya hapana hapana.
Umegusia sana kwa upande wa kocha, lawama zimekuwa nyingi sana. Vipi kwa zile sajili nyingi ambazo zimefanyika lakini hazijaonekana kutiki, hazijaathiri timu?
Zimeathiri. Yani unajua wakati mwingine pia ukiwa umesajili wachezaji wengi hawajaingia kwenye timu, lazima timu itapata shida. Ndio maana nikasema mtu wa kwanza wa kulaumiwa kwa Young Africa ni viongozi wa Yanga. Hao ndio watu wa kwanza wa kulaumiwa. Sasa wale kamati tendaji ambao wanafanya maamuzi ya yani wale wanafanya maamuzi achukuliwe kocha gani, achukuliwe mchezaji gani, kwa sababu unajua kila mapendekezo tu akija sema atapita huko kwa ma CEO, sijui kwa mtendaji mkuu na nini, mwisho wa siku itaenda kwenye kamati tendaji. Kwa hiyo pale sasa ndio wanatoka maamuzi ambao kamati tendaji mwenyekiti wake ni nani? Engineer Hersi.
Engineer Hersi.
Yeye ndo mwenyekiti wa kamati tendaji. Pale ndo watakuwepo kina Ntine, makamu wa rais, watakuwepo CEO yupo hapo, umeelewa vizuri. Wote watakuwepo, umeelewa, na wajumbe. Sasa pale mtakavyojadiliana kwenye kuchakata, kuna decision itatoka, maamuzi ambayo maamuzi ya mwisho anayeidhinisha, anayepitisha ni nani? Ni rais wa timu ambaye ni nani? Engineer Hersi. Umeelewa? Kwa hiyo hapo sasa ndio panapotoka maamuzi. Kwa hiyo ukiona kama wamefanya sajili mbovu, wamechukua makocha wabovu, manake kamati tendaji imehusika ambayo mwenyekiti Engineer Hersi Said. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo issue ya sajili hizo za makocha, za wachezaji, nafikiri wanahusika viongozi wa Young Africa chini ya Rais Engineer Hersi Said.
Sawa, tukiachana na Young Africans tuwagusie pia Simba ambapo kwa hivi sasa kwenye msimamo gepu la alama 5 wameachwa. Pengine nimeona juzi mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo viongozi wengi wa Simba wakiwa ni kama wamekata tamaa kuhusiana na ubingwa. Ni sahihi kwao kukata tamaa gepu la alama 5?
Kwa timu kama timu wao kama timu yani na viongozi, makocha, wachezaji wao hawaruhusiwi kukata tamaa. Wao wanatakiwa wapambane mpaka mwisho. Alama 5 sio nyingi kwenye mpira, ni mechi mbili tu. Umeelewa? Alama 5 ni mechi mbili.
Mechi mbili.
Kwa jana tu wenyewe mechi na KMC timu ya mwisho ile, lakini bado kidogo sare pale itokee. Kwa hiyo wakichanga karata zao vizuri huku Young Africa labda wakawa wanapoteza michezo yao wanaweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo labda washabiki wanaweza wakakata tamaa kwa sababu wao ni washabiki. Shabiki unajua yeye bwana anaweza kufanya chochote. Umeelewa? Lakini timu, wachezaji, makocha, viongozi hawataki kukata tamaa. Pointi 5 ni chache sana kwenye mpira, lakini japokuwa ukiangalia kwa design ya ligi yetu ilivyo, unaona kabisa ni kweli ni ngumu kwa Simba kuwa mabingwa kwa msimu kwa hali ya ligi yetu ilivyo, kwa sababu tunaijua sisi ligi yetu ina mambo mengi.
Ni ngumu.
Unaweza ukawa una timu nzuri ila ukawa mzuri nje ya uwanja ukafanikiwa.
Kwa kumalizia, mzungumzie kwa uchache sana Clatous Chota Chama.
Mimi nilishasema mimi bwana, tangu nipate ufahamu wa kuujua mpira, tangu nipate ufahamu wa elimu wa kuujua mpira wa nchi hii, iwe wazawa wageni ambao mimi nimewaona, nilikuwa namheshimu sana Haruna Moshi Boban mjomba. Ila sijaona kiungo namba 10 kama Clatous Chota Chama. Yaani sijawahi kumuona kwa sababu ni mtu ambaye ana ball balance, ball control, ball brain, B tatu zote anazo. Umeelewa? Ni mtu ambaye mtulivu akiwa kwenye box, mtu ambaye ana maarifa makubwa, anafanya maamuzi sahihi, ana uwezo wa kupiga kushoto na kulia, kupiga chenga, pasi za mwisho, maarifa makubwa. Kwa hiyo mimi kwangu Sijawahi kuona mchezaji anayecheza eneo la Chama namba 10 bora kama Clatous Chota Chama. Na wanasema mara kabla ya kumuona Chama mimi alikuwa mtu wa kuitwa Haruna Moshi Boban. Anko alikuwa ndo mimi namba 10 yangu bora kabisa nchi. Lakini baada ya kumuona Chama namuweka Chama namba 1 afu Anko Haruna anakaa namba 2 pe Boban. So news Haruna Moshi Boban. Hao ndo namba 10 wangu bora mimi niliwahi kuwaona mimi kwenye nchi.
Kabla sijasahau, bwana nasikia wewe unaitwa msaliti sasa hivi.
Miraji. Miraji bwana, da mimi kwanza namkubali sana. Miraji namkubali, namfuatilia sana sana, na nilivyoona ile interview yake kwa kweli nilicheka tu. Nilifurahi kwa sababu mtu alikuwa anaongea, kwa sababu kwanza ongea yake tu Miraji, hata kama anakuzungumzia yeye na utaanza kucheka mwenyewe. Bwana alisema alitumia jina gani? Yule snitch tu, kama snitch mwezie.
Umemsnitch mwenzie.
Na ile sauti yake. Bwana Miraji mimi nilimsikia, lakini mimi Wilson sijamsaliti. Wilson ni mzee wangu, nipo naye kila siku na narudia neno, nipo naye. Na hata hapa nikitaka saizi kwenda alipo nikisimu moja tu, bwana mzee wangu nakuja hapo, ataniambia njoo.
Ndio.
Tunazungumza sana. Umeelewa? Kilichotokea niliweka clear, nikamwambia ofisi ilivyotokea ile tukio, ofisi ilitaka, yani ilitakiwa iombe radhi na Wilson aombe radhi. Ofisi imeomba radhi, Wilson hajaomba radhi mpaka hivi sasa. Sasa mimi nikasema ningekuwa mimi kwenye engo yangu, mimi ningeomba radhi, ningekaa katika engo ya Wilson. Umeelewa?
Ungekubali tu yaishe.
Kwa sababu kama ofisi yangu imeomba radhi, na mimi ningeweza kuomba radhi ili mambo yaendelee, kwa sababu kuna maisha badala ya vitu vyote.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana nikasema kila mtu na moyo wake. Kwa hiyo Wilson yeye kagoma kuomba radhi yeye, na mimi hata nakwambia hata tukikutana naye huwaga simwambii omba radhi, mbona mimi nimesema ningeomba. Hapana. Mimi tunapiga story, tunapiga story zingine kabisa, na mimi ninavyokuambia na kuhakikisha Wilson kashika goma kweli kuomba radhi.
Kila mmoja na maamuzi yake. Haombi.
Haombi. Japo mimi si nimekuambia ningeomba, lakini najua ule haombi na kagoma.
Mtu amempa siku 3. Mtu amempa siku 3.
Na tunakaa tunaangalia mpira, tunafurahi, tunaweza tukaondoka, tukafanya vitu vyetu, na unajua kabisa mzee wangu ana kesi yake na radhi haombi. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mimi niliongea kwa upande wangu. Kwa mfano kama sasa hivi unaona yeye radhi hajaomba. Wilson nishasema ikauli narudia tena. Sasa Wilson ana uwezo akakaa hata miaka 2 labda akasema bwana sifanyi kazi, na akawa anakula anaishi. Mimi hapa nilitoa mfano kwa sababu mimi mwezi tu nikaambiwa nikae benchi heka heka hapa Irene, tunatafutana. Njaa hapa, watoto hawaendi shule, utaambiwa ada huna. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu anafanya maamuzi baada ya kujipima. Je, nikifanya maamuzi hata nisipokuwa naenda kazini nitaishi, nitajimudu?
Ndio.
Je, niko sahihi? Umeelewa? Na kingine mimi ningeomba radhi labda kwa sababu najijua labda ningeongea sina ushahidi.
Ndio.
Sasa yule aliongea siwezi kujua, ndio maana ombi radhi kama ana ushahidi. Utamlazimisha vipi aombe radhi?
Huwezi kumlazimisha, huwezi jua.
Ehe, kwa mfano kama mimi hapa labda ningekuwa ndo limenichomoka mimi lile neno. Mimi ningeomba kwa sababu ushahidi sina hapa.
Ungeomba radhi mapema tu yaishe.
Sasa ushahidi sina, ofisi imeshasema niombe radhi, ningeomba. Lakini sasa yule labda anao ushahidi.
Ndio maana kaka kimya.
Sasa si ndo ampeleke mahakamani au akamuulize afu waone. So nataka ushahidi ndo ampeleke afu au cha mzee wangu auchomoe.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi pia.
Bwana, umemsikia hapa Salum Mnolela amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kinachoendelea Young Africans baada ya kumfukuza kocha wao, lakini pia amegusia na sakata ambalo linaendelea kati ya Young Africans dhidi ya Wilson Oruma. Yeye akiwa kama shahidi anasema kama angekuwa yeye Oruma basi mapema sana angekuwa shamalizana na Young Africans, lakini Oruma yeye bado hajaomba radhi. Sasa hatuwezi jua, pengine ushahidi anao. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji na nilikuwa na Salum Mnolela.